Jaji wa Mahakama Kuu Richard Mwongo alitoa agizo hilo leo na kuashiria mwanzo wa utaratibu wa kumfikisha mwanahabari Walter Barasa kwenye mahakama ya ICC. Barasa mwenye umri wa miaka 41 anatuhumiwa na upande unaoongoza mashtaka kwa kuwahonga mashahidi watatu kati ya shilingi milioni 1 na milioni 1.5 ili kuathiri ushahidi wao kwenye kesi inayowakabili naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua arap Sang. Kiongozi mkuu wa mashtaka katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda amekuwa akiikashifu serikali ya Kenya kukosa kuonyesha ushirikiano na mahakama hiyo kwa kumkamata Barasa. Uamuzi huu sasa umeanzisha kirasmi utaratibu wa kumfikisha Barasa kwenye mahakama ya ICC na hivyo anastahili kukamatwa na kufikishwa mahakamani humu nchini na kesi yake kusikizwa kabla ya kuamuliwa iwapo anafaa kusafirishwa au la. Barasa ana haki kama tu ya mshukiwa yeyote kukata rufaa dhidi ya uamuzi utakaoafikiwa. Na iwapo mahakama ya humu nchini itaamua asafirishwe na afunguliwe mashtaka katika mahakama ya ICC kisha apatikane na makosa, Barasa atakabiliwa na kosa la kuathiri ushahidi lililo na adhabu ya kifungo kisichozidi miaka 5 au faini kulingana na ushahidi au yote mawili. Haya yakijiri, kesi inayomkabili naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua arap Sang iliendelea leo huku shahidi nambari P673 akitoa ushahidi wake.
The testimony of this witness, it will be done in private session.
Huyu ni shahidi wa 17 wa upande wa mashtaka kwenye kesi inayokabili Ruto na Sang. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.